Hebu ngoja kwanza bosi. Njoo mara moja. Nipe vyeti vyangu niondoke.
Vipi, kuna tatizo kwani?
Shida ipo. Mimi siwezi kufanya kazi kwa bosi ambaye hana makalio. We mtu gani ulivyonyanyuka hivi nikakutazama, baada ya kuwa na makalio na vingumi, una vitunguu, bosi gani? Nipe vitu vyangu niondoke zangu.
Unasemaje wewe? Kwani hapa umekuja kufanya kazi au umekuja kuangalia makalio?
Nimekuja kufanya vyote vyote, nafanya kazi na naangalia makalio ili siku hata kuninyima mshahara, nikiangalia makalio nalizika. Ila wewe ukininyima mshahara naweza nikakupiga nikuue. Nipe vitu vyangu niondoke bwana.
Hivyo una akili timamu kweli wewe?
Mimi nawe nani ambaye hana akili timamu? Wewe ni bosi alafu hauna makalio, ndio una akili timamu kabisa. Yaani wewe ni hujinyonge. Nipe vitu vyangu niondoke, sije nikakupiga mimi. Nipe vitu vyangu. Siwezi kuajiliwa na bosi ambaye hana makalio. Mtu gani? Upo kama Mange Kimambi. Nenda kamwajiri Lukamba. Mbavu zako. Kamwajiri Lukamba. Wewe ni mbwa.
Allah! Allah! Allah!
Leta udongo kwa huku. Mwaga udongo hapo. Mwaga udongo, mwaga udongo.
Sawazisha vizuri, mbona unarundika sehemu moja?
Naitwa Kicheche Magambuti.
Eh, na hapo kulia.
Weka zege, weka zege.
Wewe si ndio yule mzee ambaye ulikuja asubuhi ofisini kwangu kuomba kazi wewe?
Ndo mimi.
Yaani wewe umekataa kazi za maana, kazi ambayo unakaa ofisini unatulia kwenye kiyoyozi kizuri ambayo inakulipa mshahara mzuri, unakuja kufanya kazi za ajabu hizi.
Nafanya kazi ngumu, nalipwa kidogo na ninajituma kweli kweli, lakini napata burudani. Inaitwa burudani ya mtulinga. Unaijua vizuri wewe. Muangalie bosi wangu muone. Umeona mtungi wa gesi? Ukipenda uite nyuklia. Nipo lazi kupewa hata buku, ili mradi niwe naangalia zangu makalio. Mbwa makalio, pumbavu zake.
Hivyo una akili kweli wewe?
Unamuona yule? Yule ndo bosi sasa. Sio wewe una kakalio kama ngumi alafu unataka kuniajiri mpuzi nini? Siajiriwi na kakalio. Mimi naajiriwa na mabosi wenye mtulinga, wenye mtungi wa gesi.